Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Nashukuru Mungu kwamba ametuwezesha kufika kwenye Jumapili ya leo. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tuendelee kusali. Huwa nawakumbusha na kuwatia moyo kila wakati, Jumapili ni kufika kwenye misa, ukashiriki pamoja na wenzako kwenye misa takatifu, mkasali na wenzako, mkasali pamoja na wenzako, usikize mahubiri, mapadri wakawahubirie na pia wakawape Ekaristi takatifu. Kwa hivyo Jumapili sio siku ya kukaa nyumbani, ati ndio siku unafanya usafi, ndio siku unaenda kutengeneza nywele. Hapana, nenda kanisani, nenda ukashiriki katika misa takatifu. Ati mimi nafuatilia misa kwenye TV. Basi ende kapokea Ekaristi kwa hiyo TV yako. Hauwezi. Kwa hivyo wanawatia moyo, Jumapili hakisha umefika kwenye misa takatifu. Ukiwa mgonjwa, Mungu anajua. Lakini uko na afya zako, nenda kwenye misa takatifu ukashiriki na kuomba pamoja na wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisheni kwenye somo letu la leo. Tunapata kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki. Muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena mada yetu Jumapili ya leo ni Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tena Mungu kuanzia mwanzo aliachilia baraka ya kuongezeka juu ya mwanadamu. Mungu aliachilia baraka hiyo, neema ya kuongezeka juu ya mwanadamu. The grace to multiply. Na pia aliweka mwanadamu kwenye system ambayo itamwezesha kuongezeka. Ndio maana aliumba mtu mwanaume na mtu mwanamke. Ameweka kwenye system ambayo itawezesha kuongezeka. Aliweka kwenye system itakayowawezesha kufanya nini? Kuongezeka. Mungu hataki tuishi maisha mabaya, maisha ya frustration. Mungu anataka tuishi maisha mazuri, maisha ya kumtukuza yeye, maisha ya kumfanya ajulikane kupitia hii neema ya kuongezeka. Tuongezeke katika maisha, tuongezeke tupate mali katika mikono, familia zipate watoto, tuwe na biashara, tuwe na miradi, tuwe na fedha, tuwe na afya mzuri ya mwili na roho. Kwa hivyo Mungu kutoka mwanzo alitaka tuongezeke. Kwa hivyo kutoka mwanzo Mungu alitaka tuongezeke. Mungu alitaka tuongezeke. Kwa hivyo Mungu hataki tukae maisha ambaye inakaa very miserable. Hapana. Tulibarikiwa kutoka mwanzo, kutoka uumbaji. Wacha watu watengeneze mali genuinely, kihalali. Sijasema muibie watu, sijasema muingie kwa vitu za giza, hapana. Fanya kazi, tengeneza mali, tengeneza pesa. Ongezeka. Ongezeka. Kuwa na miradi.
Kuwa na miradi itakayokuwezesha kutengeneza pesa na kusonga mbele. Ongezeka. Mungu anataka hivyo. Mungu alitaka hivyo. Ongezekeni. Kwa hivyo tuwe open kwenye hii neema ya kuongezeka. Pengine ni watoto, pengine ni biashara imeanza kupanuka. Panua biashara zako, songa mbele, mtu asikusumbue. Watu wasianze kusema oh, uko kwenye giza. Mungu hubariki watu na mali. Dhahabu ni mali ya Mungu. Yeye ndiye ameumba ulimwengu mzima. Ni yeye ambaye ameumba ulimwengu mzima. Ameumba ulimwengu mzima. So mali ni yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kaa tukijua kwamba Mungu aliwabariki, alitubariki na akatuambia tuzaane, tuongezeke. The grace of multiplication. Jumapili ya leo niende kuombea hiyo neema ya kuongezeka, ya kupanda ngazi, ya kusonga mbele, ili maisha yako ikuwe mzuri, ili uweze kusonga mbele vizuri bila shida yeyote. Kwenye somo letu la leo tumeambiwa, kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Tunashukuru Mungu kwamba alituumba kwa mfano wake. Mfano wake Mwenyezi Mungu. Hakutuumba kwa mfano wa ng'ombe, wa punda, wa nini, bali alituumba kwa mfano wake mwenyewe. Ninamfanana Mwenyezi Mungu, unamfanana Mwenyezi Mungu, tunamfanana Mwenyezi Mungu sisi wote. Kwa hivyo, kwa sababu sisi ni watoto wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sisi watoto wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu aliumba watu kwa mfano wake na pia akawapa mamlaka. Jamani, umepewa mamlaka.
Mamlaka ya kutunza ulimwengu, mamlaka ya kuongoza ulimwengu. Umepewa mamlaka ya kuongoza nini? Ulimwengu. Mamlaka ya kutunza ulimwengu ili ikutunze. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unapokaa unaharibu mazingira, unasababisha soil erosion, unatupa uchafu, makaratasi hapa na pale, unakata miti ovyo ovyo, unaharibu mazingira kwa vyovyote vile ambavyo unaharibu mazingira ili iache kusustain life, ili uhai wa mtu uharibike, unakuwa ni dhambi. Sasa mimi na wewe, sisi wote ni watawala, tuko na jukumu la kutunza ulimwengu na kuuweka ulimwengu kuwe bora zaidi, mahali watu wataishi, mahali uhai utakuwa promoted. Ujue tukiharibu mazingira, kiwango cha maisha yetu tunakipunguza. Utajipata unaishi maisha ambayo haikai vizuri. Maisha ambayo haikai vizuri. Kwa hivyo Mungu alisema tumuumbe, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa ile tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Jiheshimu, kaa vizuri. Ishi vizuri, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeumbwa kwa mfano wake nani? Mwenyezi Mungu. Nakaa kiheshima, unaishi kiheshima. Na tutunze mazingira. Na nimesema Mungu alipoumba mtu kwa mfano wake, alipoumba mwanadamu kwa mfano wake, na anataka kumwekea neema ya kuongezeka, alimuumba ndani ya familia. Ndio maana tumsifu Yesu, mnisikize vizuri. Ndio maana aliwaumba mwanamume na mwanamke. Neno la Mungu linasema basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu ameumba mwanaume na mwanamke, ameweka kwenye system ya kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Mnisikie vizuri sana. Kwa hivyo hata kama ni ndoa, ni kati ya mwanamume na mwanamke.
ili wawe in position, they are open kwa neema ya kuongezeka. Hawajajifunga mahali pote, mwanaume na mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Mnielewe vizuri, nimeachia hapo. Mwanaume na mwanamke Mungu akawaumba, na baadaye ndiye akawaambia, akawapa neema ya kuongezeka. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Waongezeke na pia wawe katika uongozi. Waongezeke, waongezeke na pia wakatawale. Tunaongezeka aje? Unaongezeka kwa maisha yako yote. Unaongezeka maisha ya kiroho, ya kimwili. Mungu anataka kuwe na afya mzuri ya mwili na roho. Ule chakula upate nguvu. Unaongezeka kifedha, unaongezeka kimiradi. Kwa hivyo unaongezeka katika kila aina yote ya maisha. Unaongezeka. Mungu hataki ati uteseka hapa ndio upate maisha ya mbinguni. Hata ukisoma neno lake Mwenyezi Mungu linasema vizuri kwamba wakina Petro alipouliza, na sisi tumeacha yote tumekufuata, tutapata nini? Kristo akajibu hivi, utapata 100%, 100% hapa ulimwenguni na baadaye uzima wa milele. Yaani utaishi vizuri hapa, utaongezeka hapa na baadaye utapokea uzima wa mbinguni. Mungu anataka tuongezeke. Kwa hivyo watu wapate kazi.
Mpate ndoa, mwingie kwenye biashara, yaani muwe kwenye system ambayo itakusaidia kuongezeka. Mungu akuweke kwenye system ambayo itakusaidia kufanya nini? Kuongezeka. Mweke kwenye system ambayo itakusaidia kufanya nini? Kuongezeka. Uongezeke na usonge mbele. Kwa hivyo Mungu alishaachilia neema ya kufanya nini? Ya kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Neema ya kuongezeka. Neema ya kufanya nini? Ya kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Haya. Neema ya kuongezeka. Neema ya kuongezeka inatendeka katika mikono ya aina gani? Au watu wa aina gani? Neema ya kuongezeka. Neema ya kuongezeka inatendeka katika aina ya watu gani? 1. Neema ya kuongezeka hutendeka katika mikono mikarimu. Ujue huyu Mungu ambaye anatamka neema ya kuongezeka juu yetu ni Mungu ambaye ni mkarimu. Mungu ni mkarimu. Angalia, amekubali tuumbwe kwenye sura, amepeana sura yake. Ametuumba kwenye sura yake. Mtu mwingine hangetuumba kwenye sura yake. Anasema hapana, hakuna chenye kunifanana. Lakini Mungu amekubali na akatuumba kwenye sura yake.
Nasi tujifunze kwenye Mungu ambaye ni mkarimu. Tukisoma Injili ya Yohane sura ya 6 kuanzia mstari wa 4 inasema, sikukuu ya Wayahudi iitwayo Pasaka ilikuwa imekaribia. Basi Yesu alipotazama na kuona umati wa watu ukija kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Alisema hivyo kumjaribu Filipo, kwani alijua mwenyewe atakalofanya. Filipo akamjibu, mikate ya fedha dinari 200 haiwatoshi watu hawa, hata kama kila mmoja atapata kipande kidogo tu. Mmoja wa wanafunzi wake aitwaye Andrea, nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto mmoja aliye na mikate mitano na shairi na samaki wawili, lakini hivi vyatosha nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Palikuwa na nyasi tele mahali hapo. Basi watu wakaketi, jumla yapata wanaume 5,000. Yesu akaitwaa ile mikate, akamshukuru Mungu, akawagawia watu waliokuwa wameketi. Akafanya vivyo hivyo na wale samaki. Kila mtu akapata kadiri alivyotaka. Watu waliposhiba, Yesu akawaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki visipotee. Basi wakakusanya vipande vya mikate ya shairi walivyobagiza wale watu waliokula, wakajaza vikapu 12. Watu walipoiona ishara hiyo aliyoifanya Yesu, wakasema, hakika huyu ndiye nabii anayekuja ulimwenguni. Yesu akajua kwamba watu walitaka kumchukua wamfanye mfalme, akaondoka tena akaenda mlimani peke yake. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukarimu. Yesu ako na umati wa watu wanataka chakula, hawana, na hata wamesema hata tukinunua za pesa fulani hivi haitatosha, tufanyaje? Wakatoka, hey, kuna mtoto hapa ako na mikate 5 na samaki wawili. Samaki wawili na mikate mingapi? 5. Mikate 5. Yesu akasema waketisheni chini. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto mdogo tuseme ako kwa darasa la 5, darasa la 4, la 6, hata kama ni la 7. Waketisheni hawa watu. Ukarimu ulianzia nyumbani. Hata wewe unayenisikiliza, tuseme mama unayenisikiliza, mtoto wako anakuambia tunaenda kwa maombi, tunaenda kwa siku ya maombi, kwa recollection, kwa retreat, ni siku moja tunarudi jioni. Unamfungia lunch, huwezi mpea mikate 5 na samaki wawili. Kwa hivyo tayari ukarimu umetoka kwa mama, umetoka kwa familia kule nyumbani. Kwa hivyo ndio neema ya kuongezeka itufikie, familia zetu ziwe wakarimu. Amen. Familia zetu ziwe wakarimu.
Huyo mama angepea tu huyo mtoto mkate slice 3 ama 2 na chai au na samaki nusu, mwambie enda, kwa sababu anajua utakula peke. Lakini mama amempa mikate 5 na samaki wangapi? Wawili. Alijua kuna wenzake watashiriki pamoja. Kuna wenzake wanaenda kula pamoja. Kuna wenzake watakula pamoja hicho chakula. Ndio maana mama ampa chakula nyingi hivyo kwa mtoto. Kwa hivyo familia zetu ziwe wakarimu. Acha uchoyo. Kuwa mkarimu kwa kanisa. Kuwa mkarimu kwa mapadri wako. Familia zetu ziwe wakarimu namna gani? As a family, kama familia. Hilo fungu la 10 unalotoa kila mwezi, je, ni halali? Je, linaonyesha ukarimu wako? Haya, pia huyu mtoto mwenyewe alipopewa hiyo mkate hakuwa mchoyo. Alipofika huko, alipoambiwa leta, hakusumbua sema, mama alisema nikule peke yangu. Hapana, alipeana. Hakukatalia, akapeana. Yesu akasema watu wakae chini. Ukarimu, neema ya kuongezeka pia inashukia mikono ambayo ni mikono ya shukurani, ya kumshukuru Mungu. Yesu alimshukuru Mungu. Mikono ya kufanya nini? Ya kushukuru. Tujifunze tu watu wa kumshukuru Mungu kila wakati. Kushukuru Mungu kila wakati. Kushukuru Mungu kila wakati. Watu wakakula chakula, wakashiba, wakapakiza ingine. Kristo akasema ikusanywe. Neema ya kuongezeka pia inatendeka katika mikono ambazo haziharibu mali. Kuna watu wengine wanaharibu mali. Uko tu kwa nyumba peke yako, unapika chakula kingi kinabaki unamwaga. Unafukuza baraka.
Unafukuza nini? Baraka. Mungu hataki watu ambao wanaharibu mali. Umepata kapesa kidogo, badala ya kutumia pesa kukusaidia, unaenda kupotelea kwa mapombe, unaacha familia yako, hautapata ziongezeke tena. Huu ndio mwanzo wako wa kuporomoka. Ukipata kitu, tumia kwa familia yako. Wacha kwenda kupotelea nje. Na watu wengi wakishapata kitu kidogo hivi kwa mfuko, wanatoroka nyumbani, hataki kukumbuka mke wake na watoto wake, anaenda nje. Hataki kukumbuka familia yao, potelea nje. Hapo unafukuza hiyo neema ya kuongezeka katika mikononi mwako. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuharibu, tuwe watu wa kufanya nini? Wa kutunza mali na kuitumia vizuri jinsi Mungu anavyokupea na anavyokubariki. Amen. Neema ya kuongezeka pia hutendeka kwa watu ambao wako na moyo mzuri. Takia watu mema, takia majirani zako mema, takia hata mahali ambao unafikiria ni maadui zako, watakie tu mema. Unapotakia watu mema, hata wakikutakia mabaya, mabaya yao ikifika kwako inapata huyu ni mtu mwema, yanawarudia wenyewe. Ndio maana utasikia watu wakisema wewe ni mchawi. Kwa sababu gani? Vitu ambazo wanakufanyia zinakuja zinakupata wewe ni wewe huna nia mbaya na wao, hauna roho mbaya, inabidi zirudi kwao. Kwa hivyo kuwa na moyo mzuri, takia watu mema, takia watu mema, tenda mema. Unapotakia watu mema, unapotendea watu mema, ndio utapata baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwaambia siku moja mimi ilikuwa asubuhi karibu saa 3, saa 3:30. Ninaendesha gari yangu kwa barabara hivi huko ndani kwa mtaa, kapata mzee mwingine amelewa asubuhi. Akaniudhi sana, unalewaje asubuhi? Nikasimamisha gari, nikamwambia wewe unalewa asubuhi hivi mapema, nitakupiga risasi nikuue. Nikamshtua hivyo.
Mlevi akaniambia, okay, utanipiga risasi na uniue, utapata. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani alikuwa kama amenihubiria. Unapokuwa na roho mbaya kwa mtu, Unapokuwa na roho mbaya kwa watoto wa mtu, unawafanyia vitu vibaya, mwishowe utapata. Ukimfunga asioleke, utapata. Ukimfunga asipate kazi, utapata. Ukimchochea afutwe kazi, utapata. Hamna, hakuna kitu utapata. Kama ni kitu kizuri, simama uambie watu, mimi ndo nilifunga huyu mtoto fulani asioleke au asipate kazi au asipate ndoa au asipate mtoto. Simama useme, uone kama mtu atakupigia makofi. Hakuna. Kila mtu atakushtumu, kila mtu atasema ulifanya vibaya. Kwa hivyo ndio tuongezeke. Acha wivu, acha roho mbaya, mtumainie Mungu. Acha wivu, acha roho mbaya, mtumainie nani? Mungu. Mtumainie Mungu. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, ataendelea kutawala, ataendelea kuongoza. Acha wivu, acha roho mbaya, pia acha tamaa. Tosheka na kile ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwako. Hiyo ndio yako. Hiyo ndio atatumia kukubariki. Acha kung'ang'ania, oh, unasikia vibaya ya mtu mwingine, oh nini, yeye ameenda sana, yo sijui amejijenga zaidi, yeye sijui watoto wamefanya nini. Tosheka na hii yako ambayo uko nayo kwa mkono, ndio hiyo tu Mungu anaenda kuweka hapa baraka. Ndio hiyo tu Mungu anaenda kutumia kukubariki na kubadilisha maisha yako. Hatatumia kitu kingine. Sasa acha tamaa, acha wivu. Jipange na hii yako. Hata kama ni kidogo kiasi gani, jipange na yako kwenye mkono. Hiyo ndio Mungu amekupenda, anajua kwamba kupitia kwa hii naenda kuiongeza. Tumsifu Yesu Kristo. Je, watu wengine huwa wanasikia hasira wanapoona mtu mwingine umejiongeza kwa njia moja nyingine, anaanza kusema oh, mi yangu ni kidogo. Hii yako kidogo ndio hiyo Mungu anaenda kubariki nayo, ndio hiyo Mungu anaenda kutenda muujiza juu yake. Sasa usianze kung'ang'ania ile ambayo sio yako. Usianze kung'ang'ania ile ambayo sio yako, mpaka unaanza kujiingiza kwenye dhambi. Hapana. Ambia Mungu akuongeze kulingana na kile ambacho uko nacho. Tena itakupa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Itakupa nini? Amani. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba Mungu anataka tuongezeke kutoka mwanzo. Mungu anataka tuongezeke. Lakini pia wakati Mungu anataka tuongezeke, tena wanadamu wengine hawataki tuongezeke. Kuna wanadamu wengine ambao hawataki tuongezeke. Wakiona unaongezeka inawauma. Wanataka kuzuia neema ya kuongezeka katika maisha yako. Watafanya nini? Kwa mfano, wataongea na wakubwa wako, wataongea na mwajiri wako akuondoe kazini. Au wakiona unataka kuongezeka upate promotion, watasema tuko na mtu wetu. Ukabila. Wataingiza nini? Ukabila. Tuko na mtu wetu ambaye yuko vizuri kuliko huyu wako. Kabila. Wengine watakuendea kwa nguvu za giza na kufunga mambo yako. Watakuendea kwenye nguvu za giza na kufunga mambo yako ili ukwame mahali pamoja. Usimame mahali pamoja. Usisonge mbele, ukae mahali pamoja umesimama hivi, hausongi mbele. Watatumia nguvu za giza, watafunga miradi zako, watafunga tumbo lako. Kwa hivyo hawa watu tuko nao, kazi yao ni kuinuka na kutaka kuharibia wale wengine ambao wamepiga hatua. Kuinuka na kutaka kuharibia watu wengine, kuinuka na kutaka kuzima ile taa ya kuongezeka ndani yako. Kwa hivyo tukue careful. Kuna vitu vingi watu wanafanya za kutaka kutufanya tusiongezeke. Watu wanafanya vitu vingi za kutaka kutufanya tusiongezeke. Hata wengine watatukatisha tamaa, watakuambia huu mradi hata siku hizi hausaidiangi watu, ili tu uwache. Ili tu uwache. Na wengine wataingiza mambo yao, wakiona unajiendeleza kwa njia moja nyingine, wanasema hata sisi tuendelezee hii yetu, ili tu kwa sababu utagawa nguvu huku na huku, utakwama, hautaongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tukae tukijua neema ya kuongezeka inapigwa vita sana. Neema ya kuongezeka inapigwa vita sana. Inapigwa vita sana. Neema ya kuongezeka inapigwa vita sana. Inapigwa vita kabisa kabisa. Kwa hivyo lazima tusali sana. Neema ya kuongezeka inapigwa vita sana katika maisha yetu. Na ndio tuongezeke vile Mungu amesema tuongezeke. Tufanye nini? Songa karibu na the grace in totality ya multiplication ambaye ni Kristo mwenyewe. Acha kujitafutia kuongezeka kutumia nguvu za ulimwengu. Songa karibu na Kristo mwenyewe, ni yeye atakuongeza. Eka bidii. Mungu ametuonyesha mfano wa kufanya kazi. Fanya kazi. Sasa wewe unataka uongezeke na hutaki kufanya kazi. Uko na shamba, mvua inanyesha, hutaki kupanda. Unataka uongezekee pesa za nani? Uko tu. Fanya kazi. Mungu hubariki kazi ya mikono yetu. Fanya kazi. Mungu hubariki kazi ya nini? Ya mikono yetu. Fanya kazi. Hatutaki watu wavivu. Nenda shambani, nenda kwenye duka. Watu wamefungua duka saa 11, saa 10 asubuhi wameanza kuuza, na wewe bado unang'orora, unalala. Halafu unatarajia kuongezeka. Utaongezekea ya wapi? Tumia akili na rasilimali ambayo Mungu amekupea katika mikono yako Kujiongeza. Kufanya nini? Kujiongeza. Jiongeze. Kuwa mtu wa sala, ambie Mungu, Mungu niongeze, niongezeke, niwe kwenye kiwango kikubwa. Unapoongezeka, tafuta ulinzi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu watakupiga vita. Hawakuwa wanataka ama hawakuwa wanatarajia utaongezeka jinsi ulivyoongezeka, watakupiga vita. Kwa hivyo tafuta ulinzi kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Tafuta ulinzi kwake Mwenyezi Mungu. Soma neno lake Mwenyezi Mungu na ulisadiki kabisa. Soma neno lake Mwenyezi Mungu na ulisadiki kabisa. Unapolisadiki neno lake Mwenyezi Mungu, ndio hilo linaenda kukujenga, ndio hilo linaenda kufungulia njia, ndio hilo linaenda kuleta baraka katika maisha yako, mikono yako na kila jambo ambalo unafanya. Shiriki katika misa takatifu. Ombea mapadri, ambia mapadri, Father, niombee neema ya kuongezeka, mikono zangu zikuwe na baraka. Acha tamaa. Simama na sadaka yako. Kupitia kwa hii sadaka naomba Mungu kabariki biashara zangu. Mungu atabariki. Omba dedication mass. Ambia Mungu, hii project ninataka izalishe, natoa hii sadaka dedicating this project kwa mikono za Mungu. Uone jinsi Mungu atakufanyia muujiza. Sasa kutoka wakati mwingine watu hawatoi hata sadaka, hawasimami na sadaka zao, wanataka tu waombee. Na unapoenda kwenye waganga wachawi wanatoa sadaka huko. Kweli Mungu atakubariki kweli? Hapana. Utabaki unaumia, utabaki unateseka, utabaki maisha ni magumu hivyo hivyo tu, hakuna chenye kinatendeka. Acha kujichanganya. Anayeongezea, anayeleta neema ya kuongezeka, the grace of multiplication, inatoka kwa mikono za Kristo mwenyewe. Sasa unapoingiza vitu za uchawi, vitu za ushirikina, unataka ujiongeze namna gani? Unataka kujiongeza namna gani? Acha kujichanganya. Acha kujichanganya. Acha kujichanganya. Mungu hapendi changanya. Simama kwa mstari wake Mwenyezi Mungu na uwe na moyo mzuri na Mungu. Tayari Mungu ameachilia neema ya nini? Ya kuongezeka. Hautazuiliwa. Hakuna mwanadamu atakuzuia kuongezeka. Wataongea, watakutenga, watakutukana, watakudharau, lakini Mungu akishaachilia neema ya kuongezeka juu yako, unaenda kuongezeka. Kwa hivyo mahali popote ulikuwa umefungwa mwili na roho, mahali popote ulikuwa umetamkiwa chochote cha kufanya usiongezeke, dakika hii naomba Mungu akaachilie neema ya kuongezeka ikuwe juu ya maisha yako, ili uweze kuongezeka na kuongezeka kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Jumapili ya leo naomba Mungu akaachilie neema ya kuongezeka juu yenyu nyinyi nyote mnaonisikiliza, ili muendelee kupata baraka, muendelee kupata mema, muendelee kupata mazuri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu, tunakutumainia wewe.
Tunakusadiki wewe. Ni wewe wa kutuongeza. Ni wewe wa kutufanya tuongezeke. Ni wewe wa kutufanya tuongezeke. Usituache. Na acha Mungu akuongeze. Usijitafutie kuongezeka kupitia kwa nguvu zako, kwamba unataka kwenda sijui wapi, ulete majini, ulete waganga, sijui chuma, ulete sijui ufanye nini. Hizo vitu zitakugeuka na kukumaliza wewe. We acha Mungu mwenyewe akuongeze. Amen. Piga magoti, sali. Ukiwa na duka, tumia maji ya baraka. Ita Father abariki. Utaona tofauti. Simama na sadaka zako, simama na sadaka yako ya uchungu, ambie Mungu, kwa sababu ya hii naomba shamba langu libarikiwe. Na Mungu atabariki na atakuongeza. Kwa sababu atakumbuka ni maneno aliyetamka yeye mwenyewe kwamba naachilia neema ya kufanya nini? Muongezeke, mzane na muwe viongozi. Kwa hivyo tuombe Mungu atubariki siku ya leo. Jumapili ya leo iwe Jumapili ya baraka kwa kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba mwenyewe umeanza kuachilia baraka zako juu ya maisha yetu. Sisi ni watoto wako. Sisi tunakutumainia na kutegemea wewe. Tumeweka imani yetu kwako. Kwa njia ya kipekee siku ya leo, Jumapili ya leo, umetufundisha kuhusu neema ya kuongezeka ambayo we mwenyewe uliitamka na umetuweka kwenye system ya kuongezeka. Familia zetu, mahali pa kazi, kwenye huduma ambayo tunafanya, naomba tuongezeke kimwili na kiroho. Vipaji viongezeke ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Vipaji ziongezeke ili kazi ya Mungu iendelee kutendeka katika mikononi mwetu. Mungu, matumaini yetu iko kwako. Imani yetu iko kwako. Tunaomba hiyo neema ya kuongezeka iwe katika mikononi mwetu, iwe katika kazi ambayo tunafanya, iwe katika familia zetu, iwe katika huduma zetu. Tukifanya biashara tupate faida, wanaotafuta kazi wapate ili waweze kujiongeza kama watu wengine. Waweze kujiongeza kama watu wengine. Wanaosimama mbele kupinga hiyo neema ya kuongezeka ndani yetu, Mungu kawaondoe kabisa, ili hiyo neema ambayo umeachilia yetu ya kuongezeka ikafanye kazi katika maisha yetu. Wote ambao wananisikiliza na walete katika mkononi mwako. Mungu, kutana na mahitaji yao ya kimwili na kiroho. Wafungulie njia, wekee baraka, wekee neema, wekee mema, wafungulie njia, wape kibali, wape ushindi na baraka nyingi. Kazi yao yote, kila kitu ambacho wanafanya kiendelee mbele vizuri. Tunataka upokee sifa na utukufu kwa sababu ya kufanya maisha yetu yaweze kuongezeka.
Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombee ulinzi na tuombee kwa mwanao neema ya kuongezeka, ili kazi tunayofanya, huduma tunayofanya ziendelee kwenda juu na kwenda juu kabisa kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema juu ya maisha yetu. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema, na kweli ninaachilia neema ya kuongezeka juu ya kila mmoja wenu. Surprise miracles za kazi, za ndoa, za watoto, za miradi, za miujiza, za mambo mengi ya Mungu ikawashike nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawatakieni Jumapili njema, Jumapili yenye baraka, Jumapili ambayo imejaa neema ya kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo.